Ndani ya Suratu Saba Allah anasema faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Tukawafanya ni story watu wanatoleana na tukawasambaratisha. Hawa watu wa Maarib ndio hawa hawa watu vizazi vyao vilivyokuja vikaishi Syria, vikaishi Madina. Ukisikia Al-Aus wal Khazraj, wale ni wa Yemen, wale walikuwa wanakaa kule ambao ni Ansari leo. Vizazi hivyo vimeenda huko. Watu wa Madina, watu wa Makka. Wakati Nabii Ismaili alipotoka na mama yake Hajar na babake Ibrahim, walikuja watu watatu Makka, hakuna mtu yoyote. Likapita kundi la kabila linaitwa Jurhum, ni katika watu hao wa huko. Wakaona mama na mtoto, kuna maji, wakaomba tukae na sisi tutumie maji, sema njoni karibu. Wakazaliwa, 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 wakazaliwa mpaka Ismaili akaoa kwao. Alivooa Ismaili mke wa kwanza, Ibrahim akaja akamwambia muache, akamwacha, akaoa wa pili, akazaa watoto. Sasa Nabii Ismail ndiyo babu wa bwana mtume wa mwisho, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Adnan ni ibnun min abnai Ismail. History ni nzuri, lakini ukipata mwalimu mzuri wa kukueleza kila kitu. Ninachotaka kukueleza sio hicho. Ninachotaka kukuunganishia ni hiki cha mwisho ambacho anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Katika riwaya walaqad sadaqa alaihim iblisu dhannahu, hapa ndipo Ibilisi alivyothibitisha ile dhanna yake, kwa sababu hawa hawakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inasema tumejalia hiyo ni ibra likulli sabarin shakur. Anaashiria Mwenyezi Mungu kwamba hizi neema hawa wamepokwa ni kwa sababu tu hawakuwa minashakirin na hawakuwa na subra. Si wangesubiria tu, lakini hawakusubiri, wakasema hatutaki hiki, tunataka hiki. Subirini. Hata neema wameweza kushindwa, wameshindwa kuisubiria na kuishukuru. Hii kushukuru hii ndio ikaja aya baadaye, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, kwa sababu wameingizwa katika kundi la watu ambao hawana shukrani. Hapa ilikuwa ni furaha kubwa ya Iblis. Sasa na kuunganisha wapi? Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal munzirin. Qala fabima aghwaytani laaqudanna lahum sirataka almustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Angalia neno la mwisho, piga mstari. Hizi aya zote hizi unazifahamu. Iblisi alivyoambiwa msujudieni Adam, wewe na malaika wote wakasujudu, yeye akakataa. Alipoulizwa akasema mimi bora kuliko yeye, mimi nimeumbwa kwa mchanga, kwa moto, yeye ameumbwa kwa mchanga.
Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj, akalaaniwa akatolewa, innaka minas saghirin. Akamwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, mimi naombi nipe maisha marefu mpaka siku ya Kiyama. Qala innaka minal mundharin, kama mtihani kwa watu umepata hilo. Sasa akaahidi mbele ya Allah, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, si nimepotea mimi kwa sababu ya hawa, nimelaaniwa mimi kwa sababu ya huyu babu na watoto wake, basi na mimi nitahakikisha nimekaa katika njia. Huyu mzee wao, baba yao, kama ni babu yao yoyote, watakaokuja vitoto na vilembwe na vilembwekeza na watoto wake wote, nitahakikisha naikalia njia ya haki, hawatopita wakafaulu. Sirataka almustaqim la aqudanna lahum. Kisha si hivyo tu, la atiyannahum min baini aydihim, nitahakikisha mbele yao nakuja, nyuma yao, aimanihim wa shamailihim, kulia kwao na kushoto kwao kote. Yani Iblis kataja kila direction zako wewe, hakusema juu tu, kwa sababu juu ndo kuna shuka rehma za Mwenyezi Mungu, hawezi akazikinga yeye. Lakini nasema kulia, kushoto, mbele na nyuma, nitahakikisha nimezikalia na ninawazuia. Mwisho akasema wala tajidu aktharahum shakirin, hautowapata wengi wanakushukuru wewe. Hapa ndipo walipotupata. Pengine wewe kutokea uzaliwe na mamako hujawahi kufikiria hata siku moja kwamba Mungu amekupa neema unatakiwa kuzishukuru. Ni lini umeshukuru wewe neema za Allah? Sasa neema za Allah zinahitaji shukrani, na kama hutoingia katika wenye kushukuru, basi umeshakuwa rafiki na grupu na genge la Iblis, kwa sababu anasema hutowapata wengi miongoni mwao watakao kushukuru. Allahumma ij'alna minashakirina linamaika ya rabbal alamin.